Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuko katika barnamij yetu hini ya Maa Talaba, barnamij ya kila usiku wa Alhamisi. Malengo yake ni nasaha na maelekezo ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutufaa sisi fi duniana wa ukhrana, na maudhuat ambazo kwamba zimechaguliwa kwa fitra hini ni maudhuat za qasas, qasas au visa ambavyo kwamba vina umuhimu sana, na kuonesha umuhimu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim ameelezea visa vingi sana, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akazisifu kwamba ni ahsan al-qasas. Ukisoma Qur'ani kuanzia mwanzo ni visa kwenda mbele, bali baadhi ya suwar zimepatiwa majina ya watu sababu ni kuelezewa habari zao. Wengine ni mitumi, mfano akina surati Ibrahim, wengine si mitumi, kina mfano wa surati Maryam, kina surati Luqman. Yote haya ni kuonesha Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea habari za waliopita. Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezewa habari za waliopita kabla yake, kuonesha kwamba soma kupitia wao ikawa ni kama sura ya taslia na kama sura ya pumbao apumbazwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kama nilivyoashiria kwamba visa vingine vimekaririka, kama mfano wa kisa cha Nabiyullahi Adam, kama mfano wa kisa cha Musa na Firaun, na visa ni vingi sana ndani ya Al-Qur'anul Karim. Wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur wadhkur, kuonesha Mola Subhanahu wa Ta'ala ahamia ya visa kama hivi, ndio akavileta ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na kwa sababu hiyo ndio kukapangwa nidhamu ya kuelezewa visa vya baadhi ya watu. Alhamdulillah, kumeelezewa visa vya al-a'immatu al-fiqhiyya au ulamau al-fiqhi. Ameelezewa al-Imamu al-A'zam Abi Hanifa, akaelezewa al-Imamu Malik, akaelezewa al-Imamu Shafi'i, akaelezewa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Na leo tukiendelea na mfumo wa kuelezea watu wakubwa waliofanya kazi, na kila anaelezewa au alopangwa basi kuna dharura ya kuelezewa. Na katika waliofanya kazi kubwa na ambao kwamba tarikhi yao ni mzito ni huyu Said ibn Jubair. Kwa dakika chache tutamwangazia. Taban hatuwezi kumzungumzia min alifin ila ya, lakini ni namudhaj ili tumfahamu Said ibn Jubair ni mtu sampuli gani. Said ibn Jubair ni katika tabi'in. Tabi'in ni watu ambao kwamba wamewaona masahaba na ndio watu bora baada ya masahaba. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume asema kwamba karne bora ni karne yangu, bimaana karne sahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao kwamba wafuatia, na katika wanaofuatia ni nani? Ni hawa tabi'in, na mmoja kati ya tabi'in ni Said ibn Jubair. Tabi'in Wako wengi sana, lakini kuna ambao kwamba ni mashuhurin waliotangaa, na katika waliotangaa pamoja na kina al-Imam al-Hasan al-Basri, lakini na Sa'id ibn Jubair ni mmoja wao. Wa sahbuhu khairul quruni fastami' fatabi'i fatabi'un liman tubi' au liman tabi' wa khairuhum man wuliya al-khilafa wa amruhum fil fadli kal khilafa. Watu bora ni masahaba kisha ni tabi'in. Sa'id ibn Jubair wanavyoelezea ulama tarikh, na vitabu vya tarikhi ni vingi ambavyo kwamba ameelezewa. Moja ni Albidaya wa Nihaya ambapo kwamba ndio tuko nayo, lakini kadhalika Siyar A'lami Nubala ameelezewa tarikhi yao na vitabu vingine. Ulimwengu wa tarikh, yule akikwambia hivi na mwingine akikwambia hivi, wala usishindane, kwa sababu ni tarikh. Akhdhun wa rad au khilaf na tofauti katika tarikhi hazikosekani. Lakini Said ibn Jubair wanavyosema kwamba alizaliwa katika mwaka wa kuzaliwa hawakuutaja. Kufa alikufa mwaka wa 94, lakini mwaka ule ambao kwamba amezaliwa haukutajwa kwamba ni mwaka gani, bali ni ijtihad ambayo kwamba imefanywa ni wanazuoni kwa kusema kwamba amezaliwa mwaka gani. Jina lake akiitwa Abu Abdullah Said ibn Jubair ibn Hisham al-Asadi, hili ndio jina lake. Alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa ni mtu alim, ni katika watu ambao kwamba walipata bahati ya kusoma kwa Abdullah ibn Abbas, amesoma kwa Abdullah ibn Umar, na pia amesoma kwa Sayyida Aisha, na pia amesoma kwa wanazuoni walioko Kufa, na akaieneza ilmu na akawa ni imamu mkubwa sana, ambaye kwamba mwisho wa historia yake ni kifo cha kuuawa. Aliuliwa na Al-Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi, na tutaelezea bikulli ikhtisar. Mwanachuoni kama huyu ambaye kwamba alizaliwa wanavyoelezea ulama, kwa sababu wasema alisema wakati yuauliwa, alisema maneno kumwambia Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi kwamba Allahumma la tusallit alayhi ahadan ba'di, ewe Mola usimsalitishie nani huyu Hajjaj bin Yusuf kuweza kuua mtu mwingine baada ya kuniua mimi. Haya ni maneno aliyasema, na katika habari ambazo kwamba wakati iwafa tutaelezea, lakini tutataka kupata ule mwaka alozaliwa, ni kwamba alimwambia mwanawe kwamba mimi sina maisha baada ya miaka 57, sina maisha tena baada ya miaka 57, na mwaka ambao kwamba alikufa ni mwaka wa 94. Sasa utapiga hisabu, utaangalia alizaliwa mwaka gani, ambapo kwamba ulama katika kupiga hisabu wasema alizaliwa mwaka wa 38 Hijiria, la usikosei. Lakini mahma kan, almuhimu tutaka kumfahamu huyu mtu ni nani. Kuzaliwa na la yuhtamu kathira, lakini almuhimu ni tumfahamu Said ibn Jubair ni mtu aina gani. Tumesema kwamba ilmu yake ilikuwa ni sampuli hiyo, na mwaka alouliwa ni mwaka ambao kwamba uliitwa sanatul fuqaha, mwaka wa fuqaha, kwa sababu ndio mwaka ambao kwamba aliuliwa Abdullah ibn Zubair, na Abdullah ibn Zubair alimuua kadhalik ni Hajjaj bin Yusuf.
Ndio mwaka ambao kwamba alikufa Ali Zainul Abidin na ulama wengine ambao kwamba ni fukaha wakubwa wa kipindi kama kile ambao kwamba walikufa katika mwaka huo, mpaka mwaka wao ukaitwa sanatul fuqaha, yani mwaka ambao kwamba wamekufa fukahai wengi. Said ibn Jubair alikuwa katika khilafa ya Abdul Malik ibn Marwan na Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, lakini sana alipambana na khilafa ya Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan ni katika khulafa wa ad-Dawlatu al-Umawiyya, ni katika viongozi ambao kwamba kipindi chao ndo ule ufalme wa ad-Dawla Umawiya ulinyooka, kwa sababu ufalme wa ad-Dawlatul Umawiya baada ya Muawiya kidogo ulikuwa na mvutano. Alipotoka Muawiya khilafa kuishika Yazid, ndo kukaanza vurugu kwamba Yazid hafai kushika khilafa, yakawa yalokuwa na kuuliwa kwa Imamu Hussein, akaja akashika Muawiya ibn Yazid akaiacha khilafa, akaja akashika Marwani ibn al-Hakam, bado ile khilafa ina mzozo, ndo akaja akazuka Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ikawa yeye ni kiongozi na Marwani huku naye nani ni kiongozi. Akaja Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan katika viongozi wake mmoja akamweka ni Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ambaye kwamba tarikhi yasema yeye Hajjaj ndo alionyoosha ule ufalme wa Daulatul Umawiya. Baada hapo kupatikana mpinzani mwingine yoyote, ambaye kwamba katika wapinzani mmoja alikuwa ni Abdullah ibn Zubair akaja akauliwa, na mwingine alikuwa ni Abdurrahman ibn al-Ash'ath akaja akauliwa, na wa mwisho ni huyu Said ibn Jubair. Wote aliwamaliza, na kuwamaliza wao ndio ule ufalme wa Daulatul Umawiya ulinyooka. Ulamau tarikh hawakuelezea sana maisha yake Said ibn Jubair, kwamba aliishi hivi, alipotoka hapa akenda hapa. Sana walielezea tarikhi ya kufa kwake na ilmu yake. Ilmu tumeashiria na itoshe kwamba amesoma kwa watu gani. Itoshe kwamba amesoma kwa Abdullah ibn Abbas ambaye kwamba ni hibrul umma. Itoshe kwamba amesoma kwa Sayyida Aisha ambaye kwamba ni mke wake Mtume. Itoshe amesoma kwa Abdullah ibn Umar. Kwa ilmu yake ilikuwa ni pana sana, na alikuwa ni katika fukaha wanaotegemewa. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mufassir, ambaye kwamba tafsiri zake zategemewa. Lakini sana ulama walielezea habari ya kifo chake kilikuwa vipi. Taban ala hasabi imani yubtala al-insanu ala qadri imanihi, kwamba mwanadamu hupata mitihani kulingamanisha na imani yake sura iliyo. Na katika watu waliopata mitihani ya kuuliwa ni huyu Said ibn Jubair. Kuuliwa si aibu. Umeuliwa vipi? Umeuliwa kwa sababu gani? Kufungwa si aibu, ila umefungwa kwa sababu gani? Qalu hubista qultu lastu bidhairi habsi wa ayu muhannadin la yughmadu wal habsu ma lam takhshahu bidaniyatin shan'aa fa ni'ma almanzilu almutawaddidu baytun yujaddidu lilkarimi yujaddidu lilkarimi. Asema habsi, qalu hubista qultu lastu bidhairi habsi wa ayu muhannadin la yughmadu. Ile mmoja alifungwa ikawa tu wamshambulia kwamba amefungwa, asema hubista, kama lastu bidhairi, hakunidhuru mimi kufungwa kwangu. Wa ayu muhannadin la yughmadu, na ni upanga gani usambo kwamba huingizwi katika ile ghimdi yake. Bimaana mimi nishafanya kazi sasa ndio nimeingizwa katika nini, nimeingizwa kwamba ni relax hapa. Walhabsu ma lam takshahu bidaniyatin shanaa fa ni'ma almanzilu almutawaddidu. Asema na pindi lau kufungwa hakutoambatana na dosari ovu, basi fa ni'ma almanzilu almutawaddidu, Baitun yujaddidu lilkarimi karamatun, kwa sababu ni nyumba ambayo kwamba mtu mkarimu yale matukufu huzidi. Wayuzaru wala yazuru wayuhmadu wayuzaru, saa zote mtu huzuriwa lau amefungwa kidhulma, saa zote mtu huzuriwa na yeye hamzuri yoyote, watu wote humtembelea yeye, lakini lau amefungwa kwa dhulma na lau amefungwa ni kwa jambo zuri. Sasa itategemea umefungwa kwa sababu gani na umeuawa kwa sababu gani. Alimamu al-Hussein ameuliwa, kifo cha Alimamu al-Adham ni sababu yake ni jela, na aima wengi mpaka mitumi, kuna mitumi wameuliwa. Zakaria alikatwa na msumeno kabisa. Ukisoma tarikh, hata mitumi walipata mitihani ya kuuliwa. Kwa hiyo si aibu kona katika mitihani ambayo kwamba ameipata Said ibn Jubair ni huku kuuliwa, ambaye kwamba alomuua ni Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Ilikuwaje? Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ambaye kwamba alitawalishwa sehemu nyingi na Abdul Malik ibn Marwan baada ya kuonekana ile batasha yake, ule udikteta aliokuwa nao, kwa sababu alikuwa ukienda kinyume na yeye kidogo tu ya kumaliza. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi katika viongozi wake wa jeshi alikuwa ni Abdurrahman ibn al-Ash'ath na Said ibn Jubair. Siku moja akawatuma hawa wawili waende katika miji ya Turki kwa ajili ya kuifitahi na nini. Walipokwenda kule wakashirikiana huyu Abdurrahman ibn al-Ash'ath na Said ibn Jubair yula kumvua Abdul Malik ibn Marwan kwamba si kiongozi tena. Habari zikamfikia Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi akawaendea kina nani? Akawaendea hawa watu wawili ambaye kwamba ni Al-Ash'ath ibn al-Ash'ath na huyu Said ibn Jubair. Ukisoma hii durusu tarikh al-Islami ambayo kwamba muisoma, wasema umetajwa mji pale, maalasaf nimeusahau, kwamba Al-Hajjaj bin Yusuf akatuma jeshi kwenda kumvamia huyu Abdurrahman ibn al-Ash'ath na jeshi lake ambao kwamba wamepindua serikali, wamefanya thaura. Alipokwenda Said ibn Jubair pia alikuwepo, lakini Said ibn Jubair akakimbia akaenda mji ambao kwamba huitwa Asbahan, lakini Abdurrahman ibn al-Ash'ath akavamiwa na jeshi la Hajjaj na akashindwa. Wasema Ibn al-Ash'ath alijiangamiza, alikwenda baharini akaitosa, alijua yeye mwenyewe, kwa sababu alijua akishikwa na Hajjaj itakuwa ni habari zingine. Said ibn Jubair akakimbia akaenda mji ambao kwamba huitwa Asbahan. Alipokwenda katika ule mji, zikafika habari kwa Hajjaj kwamba Said ibn Jubair amekimbilia huko. Akapeleka salamu kwa naibu wake ambaye kwamba yuko kule Asbahan kwamba Said ashukuliwe aletwe kwake, apelekwe kwa Hajjaj bin Yusuf. Said akasikia zile habari akakimbia akaenda Makka. Alipokwenda Makka, habari zikafika pia Makka kwamba Said watafutwa. Akasema maneno, wallahi laqad istahyaitu min Allah mimma ufir, nimeona haya kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba nayakimbilia, wala mafarra min qadari, wala hakuna kukimbia na kadari ya Mola, hakuna haja ya kukimbia tena, wacha waje wanishike, kwa sababu nitakimbia nitakwenda wapi? Nitaikimbia vipi kadari ya Mwenyezi Mungu? Kule Maka alikuwa ambao kwamba ni wanted, si yeye peke yake, walikuwa takriban watu wanne. Alikuwa yeye Said ibn Jubair, alikuwa na Ata ibn Rabah, alikuwa na Mujahid ibn Jabr na Amr ibn Dinar wa Taliq ibn Hubayb. Akaandika barua Hajjaj bin Yusuf kumpelekea ambao kwamba alikuwa ni kiongozi wa Makka, akamwambia kwamba huko Makka kuna watu aqwaman min ahli shiqaq, Kuna watu wa utese huko Maka, watu wenyewe ni hawa. Kwa hiyo hawa watu wote nawataka. Wakati waenda, Hajjaj akamsamehe huyo Ata na Amr ibn Dinar kwa sababu walikuwa ni watu wa Makka. Lakini hawa wengine watatu, huyu Taliq alikufa ye maskini njiani, iliyopelekwa kwa Hajjaj akafa njiani kwa hamu. Hajjaj atanifanya nini mimi? Kwa ile hamu maskini akafa. Lakini hawa wawili, Mujahid alifungwa yeye, alitiwa jela mpaka Hajjaji akafa, ndo akatolewa. Lakini Said ibn Jubair ndo akapambana na mihna ya kuuliwa. Said ibn Jubair kabla ya kuuliwa kulipita mjadala kwanza. Kwanza alianza kumsomea yule Hajjaj, kumwambia Said, wewe sikukufanya mimi kiongozi wa jeshi, sikukufanya wewe ni mwaminifu, nikakuachia amana, nikakupatia uongozi. Kila anayemwambia Said mwambia bala, kwa nini? Kwa nini umenifanyia? Kwa nini umenifanyia? Sasa mbona umefikia kuyafanya yote haya? Akamwambia yalonifanya haya mimi ni huyu Al-Ash'ath, ameichukua bai'a yangu kwa nguvu, mimi alikuwa sitaki. Akazidi kukasirika huyu nani, Hajjaj bin Yusuf, asema mpaka ni kile kishali chake kikamwanguka. Yani inakuwaje wasikiliza mtu mwingine huachi kunisikiliza, waacha kunisikiliza mimi? Akamwambia sikiliza, mimi yuendelea kumsomea, yani wewe wamsikiliza Abdurrahman ibn al-Ash'ath, wakati mimi nilipokuja Makka Abdullah ibn Zubair nilipomuua wewe ulikubali, ulinibai. Kisha tuliporejea Kufa, mimi nilipotawali Kufa nikaifanyia tajdidi ile bea ya Abdul Malik ibn Marwan, wewe ukabai mara ya pili, kisha wajazitangua bea zote mbili. Akamwambia watu wake, haya mmalizeni, muueni. Katika Albidaya wa Nihaya amekomea kuelezea hapa kwamba auliwe ni fadhuriba unuquhu, lakini kabla ya kupita kuuliwa kulikuwa na mjadala kidogo ambao kwamba ulipitika kati ya Saidi na Hajjaji bin Yusuf. Kwanza alimuuliza wewe waitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Said ibn Jubair. Akamwambia bal anta Shaqiy ibn Kusair, we muovu Ibn Kusair, yani kijana wa mvundifu. Said akamwambia bal ummi kanat a'lamu bismi mink, mamangu alikuwa jina langu alikuwa alijua vizuri zaidi kuliko wewe. Kwa maana hata ukiniita mimi ni Shaqi hainidhuru, mamangu ndio alijua jina langu zaidi. Akazidi kukasirika, akamwambia shakaita anta wa shaqiyat ummuk, akamwambia wewe umekuwa muovu wewe na mamako amekuwa nani pia amekuwa muovu. Akamwambia alghaibu ya'lamuhu ghairuk, anayejua ghaibu ni mtu mwingine lakini si wewe. Alikuwa fidhuli kidogo, kwa sababu alikuwa ashajua yeye atauliwa, tamam, ashajua yeye hakuna mafar. Akamwambia la ubaddilannaka bidunya naran taladha, asema hii dunia nitakubadilishia iwe ni narun taladha, iwe ni moto unaowaka. Akamwambia law alimtu anna dhalika biyadika latakhadhtuka ilaha, laiti najua haya yako mikononi mwako, basi wallahi ningekufanya wewe Mungu. Azidi kumtia hasira huyo, akamwambia fama kauluka fi Muhammad, wewe wasemaje kumhusu Muhammad? Akamwambia nabiyu rahma, Muhammad ni nabiyu rahma wa imamul huda. Akamwambia wasemaje kumhusu Ali ibn Abi Talib, ahuwa fil janna am fi nar? Huyu Ali, unajua kidogo katika daula Umawiya ukisoma tarikhi alikuwa kidogo na Imam Ali kulikuwa na matatizo matatizo, si ndio? Kitarikhi ni sampuli hiyo, kulikuwa na matatizo, bali wasema wanazuoni wa tarikhi alikuwa hii ni durusu tarikh lislami mnayoisoma, wasema alikuwa Imam Ali katika khutba ya Juma akitukana katika mimbar, aliokuja kuiondosha ni Umar ibn Abdul Aziz.
Ndo akaja akaweka yale maneno inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sasa na Hajjaj ni katika vichuzi wa ad-dawla, viongozi wa ad-dawlatul Umawiya, na ni katika yuko chini ya Abdul Malik ibn Marwan. Sasa taka kusikia jibu lake, wasemaje kumhusu Ali, ataingia peponi ama ataingia motoni? Akamwambia lau dakhaltuha faraaitu ahlaha la araftu, lau ningeingia peponi mimi akisha nikawaona wale watu wa peponi ningekuwa nishakwambia Ali yuko wapi, lakini mwenyewe sijaingia, niuliza Ali yuko peponi ama yuko peponi. Akamwambia, akamuuliza swali lingine, fama qauluka fil khulafa, hawa al khulafa ar-rashidin wewe waonaje? Akaambia lastu alaihim biwakil, lastu alaihim biwakil, hausiniulize mimi, si wakili wao mpaka uniulize mimi habari zao. Akaambia fa ayyuhum a'jabu ilayk, katika hawa aima hawa viongozi wote hawa nani alikuwa akikufurahisha wewe? Akamwambia ardhahum li khaliqi, yule ambaye kwamba alikuwa akimridhisha zaidi Mola wangu ndio ambaye kwamba alikuwa mimi nikimpenda. Akaambia fa ayyuhum ardha lil khaliq, nani ambaye kwamba alikuwa akimridhisha zaidi Mwenyezi Mungu? Akamwambia ilmu dhalika inda, hiyo elimu ana yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, sijui. Tamam, I don't know. Alhasil, mjadala ukaendelea na yale majibu ikawa yazidi kumtafash huyu Hajjaj bin Yusufu Athaqafi. Jadala ukaendelea, lakini mwisho wa siku ikawa Hajjaj bin Yusuf ni kuuliwa. Akamwambia, alimtolea maneno Hajjaj akamwambia, wailaka ya Said, wailaka ya Said, ole wako ewe Said. Said akamjibu, alwailu liman zuhziha anil jannati wa udkhila an-nar. Naelewa hiyo? Alwailu liman zuhziha anil jannati wa udkhila an-nar, adhabu kali itapata wala atakoingia motoni. Mimi sijaingia motoni, mtaniambia vipi kama nitapata adhabu kali? Akamuuliza Hajjaj, angalia alivyokuwa na tabu Hajjaj, akamwambia wataka nikuue vipi? Amuuliza Said akamwambia, ikhtar li nafsika ya Hajjaj, tamam, niue sura utaka vile ambavyo kwamba nafsi yako yataka kuniua wewe niue. Hajjaj akamwambia, vipi, wataka nikusamehe? Wataka nikusamehe? Said akamwambia, in kana alafu fa min Allah wa amma anta fala bara'ata laka wala, msamaha na Mungu, wewe huna msaada wowote kwangu. Said maskini wakati yuaenda kuuliwa, Hajjaji ashasema idhhabu bihi faqtuluhu, nendeni naye mukamuue. Wakati watoka ikawa mtoto wake yualia, mtoto wa Said akamwambia, fanadhara ilayhi Said, Said akamwambia, akamwangalia kisha akamwambia, ma yubkik ma baqa'u abika ba'da 57 sana. Ndo hapa niliposema kwamba hakuna kubakia kwa babako baada ya miaka 57, hakuna kubakia baada ya miaka 57. Kwa mimi nkufa tu hapo. Kuna rafiki yake naye akalia, akamwambia ma yubkik, ni kipi kinachukuliza? Saidi yuwashangaza watu, yeye ndio yuwaliwaza watu. Ma yubkik, yuambia rafiki yake, mbona walia? Akamwambia lima asaba, kwa hayo yalokusibu ya rafiki yangu. Akamwambia fala tabki, usilie. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Msiba wowote utakaompata yoyote ni mambo ambayo kwamba yashaandikwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile yuenda kuuliwa ikawa Saidi yuwacheka, Said ibn Jubair yuenda kuuliwa yuwacheka. Watu wakastaajabu, wakaenda kumwambia Hajjaj, bana yule yuwacheka na yuenda kuuliwa, hebu mleteni.
Akaulizwa, mbona wacheka? Akasema, nashangaa, ajibtu min jur'atika ala Allah wa hilmuhu ank, wallahi nashangaa uovu wako uliokuwa nao kwa Mungu, kisha na upole wake Mungu alionao kwako wewe. Yaani wewe ulivyokuwa muovu, kisha na Mungu anavyokuonea huruma, ndio jambo ambalo kwamba linitekesha. Kwendeni mkamuue. Wakati yuenda kuuliwa, ila shawekwa sasa ndio yuuliwa, akasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Alikuwa ameelekezwa qibla, akamwambia mgeuzeni, msimwelekeze qibla. Akaelekezwa upande mwingine, akasema fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Zidi kumtia hasira, akaambia muinamisheni chini, yani ainamishwe hivi kisha ndo auliwe. Akaambia minha khalaqnakum wa minha akamsomea maneno, akaambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Angalia watu wanavyokufa vizuri. Tamam, angalia watu jinsi wanavyokufa vizuri. Ndio akasema yale maneno kabla ya kufa kwamba Allahumma la tusallithu ala ahadin yaqtuluhu ba'di, ewe Mola usimsalitishie mtu mwingine yoyote kumuua baada yangu. Said ibn Jubair ndio mtu wa mwisho kuuliwa na Hajjaj. Baada ya hapo alijuti sana Hajjaj, alijuti sana, sema mimi nimefanya nini? Wasema kwa muda wa siku 40 alikuwa yeye waota ndoto mbovu tu kwa kumuua nani? Kwa kumuua Said ibn Jubair. Ikawa yuwajuti kwa kitendo ambacho kwamba amekifanya, na ulama tarikh wasema hakuishi zaidi ya miezi 6, naye akafanyaje? Akafa huyo Said, huyo Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hii ndio tarikhi fupi ya Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Ingawa pengine tumetailisha zaidi ya muda ambao kwamba umepangwa, lakini tarikhi ndio sura zilio na sura tulomuelezea ni kwa kubanabana, lakini udhkur haditha salihina wa fadlahum, zitaje zile hadithi na historia za watu wema, huenda na wewe ukapata zile barakat na ukapata zile nafahat. Bikulli ikhtisar, huyu ndio Said ibn Jubair na hii ndio tarikhi yake kwa ufupi. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie baraka zao na atunufaishe kwa ilmu walizokuwa nazo, ambao kwamba kupokea kwao elimu ndio mpaka imefikia kwetu sisi, na Mola tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.